Wanaonekana wako na afya but they are traumatized, na pia kwa sababu ya kukaa kwa siku nyingi na walikuwa wameteseka kidogo, sasa hawawezi kuzungumza kwa sasa. So kwa sasa pia tumewapeleka for further treatment, na tumepatiwa wakiwa wanatembea. Mi naweza sema wanatembea.
Labda ni relative wa nani pengine?
Mimi ni relative wa Njagi, ni a cousin sister wa Njagi.
Okay. Wakati alikuwa haonekani kwa muda mrefu, familia mlikuwa na hofu gani? Hali ilikuwa?
Tulikuwa tuna hofu sana tena, pia propaganda zilikuwa nyingi kwa kusema kweli, kwa tunasikia kuna wenye wamepigwa, wamekufa, kupigwa wamepigwa, lakini hawajakufa.
Tukawapeleka office za migration, wakafanyia processing, wakamaliza, alafu tukawapeleka pia hospitali. Hospitali wameweza kuangaliwa na madaktari wamesema kama hali yao ya afya ni nzuri na hawako katika hatari yoyote. Sasa tumewarudisha watu hao katika familia yao. Kuna baadhi ya jamii zao walikuwa wamefahamu kwamba wametolewa wakafika hapa. Kuna Karen ambaye tumemkabidhi familia hii, tumemkabidhi hawa ndugu wawili, Bob pamoja na Oyoo, ili waweze kuenda nyumbani wajumuike na wenzao tu nchini Kenya kujenga.